Ya mambo vipi mtazamaji wa Global TV, asante sana kwa kukaa na sisi na asante sana kwa kuwa umesubscribe na umetisha kinoma noma. Mimi najua una comment pia, najua una like na unachukua time yako kushare na wenzako ili unao pia waenjoy kile ambacho unakienjoy kupitia Global TV. Mimi naitwa Snash Infinity, yani SNASH INFINITY. Nyuma kamera naitwa Anthony Kamonga, jamaa ambaye huwa anatisha kinoma noma. Bana, na leo nataka nikupe vitu vitano ambavyo ufahamu kuhusiana na marehemu Steven Charles Kanumba. Bana, nimepiga story na mama Kanumba na amenipa vitu vitano ambavyo wewe ufahamu kuhusiana na Steven Kanumba. Kwenye namba 5 kutokea kwenye listi ya vitu vitano, namba 5 ni kwamba Steven Kanumba alipenda sana filamu na jinsi ya yeye kupenda filamu kukamfanya akawa na staili yake ya kipekee kufanya mazoezi yake ya filamu, ya mazoezi yake ya uigizaji, na hii sababu ilimpelekea mpaka mama yake kuona da, kama mwanangu anaenda kuwa chizi hivi, na akamwambia Kanumba, unaenda kuwa chizi sasa.
Kanumba alikuwa na kioo kikubwa sana chumbani kwake kama kile cha kwenye saluni. Sasa Kanumba alikuwa anafanya mazoezi, alikuwa anafanya, anaangalia movie afu anafanya mazoezi mwenyewe kwenye kioo. Ukimchungulia dirishani mara kaenda hivi, mara kaambia mwanangu utakuwa chizi wewe. Akasema hapana mama, najipa mazoezi. Yaani akitoka mle ni mtu tofauti, akiwa chumbani kwake utamshangaa.
Ya, ichukue hiyo hapo kwenye namba 5, na tukielekea kwenye namba 4 ni kwamba Steven Charles Kanumba yeye alipenda sana utu uzima kuliko ujana, na hapa anafunguka mama Kanumba.
Kanumba alikuwa bado kijana, lakini alikuwa anajiweka kiutu uzima kiasi kwamba alikuwa anapenda miziki ya kizamani, bolingo, nini, hata mavazi yake.
Ya, na ichukue hiyo hapo namba 4. Tukielekea namba 3 sasa, katika maisha ya Steven mpaka anakuwa mtu mzima, siku ambayo mama yake mzazi alimwadhibu sana ni siku ambayo aliletewa ripoti za Kanumba ya kwamba anadeti na mwanakwaya mwenzake, kwa sababu Kanumba yeye alikuwa ni mwanakwaya. Kwa hiyo ripoti zikaja kwa mama yake ya kwamba Kanumba anadeti na mwanakwaya mwenzake. Hiyo ilikuwa ni sababu iliyomfanya mama yake alimchapa sana kuliko siku zote ambazo aliwahi kumchapa katika maisha yake.
Kanumba alikuwa anaimba kwaya kanisani, wakaja kumwambia kwamba ana date na mwanakwaya mwenzie. Kwa kweli nilimchapa sana. Nikamwambia unakiuka maadili ya dini.
Kwenye namba 2 kutoka kwenye listi ya vitu vitano, namba 2 ni kwamba Steven tokea udogo yeye alipenda sana masuala ya uigizaji, na hii ikawa sababu ya kumfanya akaweza kuwa anaamua kushinda na njaa. Akipoa zile hela za shule, yeye Kanumba alichokuwa anafanya ni kwamba anaziweka kwenye vibubu na anaenda shule bila hela, na anashinda na njaa, anarudi na njaa yake vile vile, ili mradi apate hela ya kwenda kujiunga na chuo cha uigizaji.
Kanumba kwa vile alikuwa anaipenda sana sanaa, nilikuwa nikimpa hela ya matumizi shule, anabana, anashinda njaa, anaweka kibubu ili akalipie gharama ya kiingilio cha kwenye kikundi cha sanaa.
Kwenye namba 1 katika listi ya vitu vitano, jina la Kanumba lina historia yake. Kanumba alipaswa kuitwa Kashinje, na ni kwa sababu Kanumba ni mtoto ambaye kwenye kuzaliwa kwake ana historia ya tofauti. Huwa kawaida ya mtoto anapozaliwa, kawaida ni kwamba anatanguliza kichwa, sio? Lakini kwa Kanumba ilikuwa tofauti. Kanumba yeye alipozaliwa alitanguliza miguu, na kwa Kisukuma, kwa Usukumani kule, kwa sababu hiyo Kanumba alipaswa kuitwa Kashinje.
Nilipojifungua Kanumba alitanguliza miguu. Kwa hiyo Kisukuma Kanumba alikuwa anaitwa Kashinje, alipaswa aitwe Kashinje.
Ya, bana, nimekupatia vitu vitano ambavyo ulikuwa ufahamu kuhusiana na marehemu Steven Charles Kanumba kutokea mwaka 1984 mpaka mwaka 2012. Marehemu Steven Charles Kanumba daima tutamkumbuka. Mimi naitwa Snash. Check na mimi kwenye Instagram kupitia SNASH_INFINITY, yani Snash_infinity. Nyuma kamera kama alivyokuambia Anthony Kamonga, kwenye Instagram ni Kamonga underscore, yani KAMONGA underscore, alafu utakuwa umetisha kinoma noma. Instagram Global Publishers, Twitter ni Global Habari, YouTube ni Global TV Online. Hakikisha una like, una comment na una share pia bana. Asante.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau watano na viongozi angalau watatu ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.